Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Katika nyanja tofauti, milimani na mabondeni, Mungu amemtumia mtumishi wake kwa viwango vya juu zaidi. Karibu tukasikilize mmojawapo wa jumbe ambazo zimehubiriwa naye mtumishi wa Mungu kutoka Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Aliyofunuliwa mtumishi wa Mungu.
Usiwe na shaka mwisho Amen. Haleluya. Kwa hivyo ndugu zangu, tazama ile shida ulionayo, lakini utazame mwana wa Mungu msalabani ndani ya mtumishi wake jioni ya leo. Amen. Haleluya. Maana yeye ana lengo na kusudi na roho zetu usiku wa leo. Amen. Kwa hivyo tuongeza katika tenzi ili kwamba tuweze kumpendeza yeye wakati huu tulionao, tuende kwa kipindi kingine. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tuongeza katika tenzi, sioni haya kwa Bwana, kwake yeye nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Haleluya. Tumshukuru Mungu madamu ametupa nafasi hii. Amen. Sioni haya kwa Bwana, kwake yeye msalabani, msalabani, haleluya. Ona uzima, ona uzima, ona uzima, ona uzima. Ukama kiti cha Kristo kwake hadi msalabani, na msalabani, haleluya. Ona uzima, ona uzima, ona uzima. O Bwana wangu nyumbani.
That's why I arrived home.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa makelele,
God of the founder is God of noise.
si Mungu yule wa kingwana, hati hutaki kutoka jasho, hutaki poda yako iharibike.
It's not that gentle God that don't want to sweat. You don't want your powder to be spoiled.
Asiye Mungu tuliyepewa.
That's not the God that we were given.
Haleluya!
Hallelujah.
Wetu ni wa kelele.
Ours is very noisy.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama anasema uongo, yeye mwanzilishi yuko hapa atanikanusha.
If I'm lying, the founder is right here. He can even oppose me.
Maana siku zote tangu nije hapa mbele za mtumishi wa Mungu, kama ni makofi yetu, makofi yetu kwa bidii, ni kusifu, kusifu kwa bidii.
Because always, from the time I came here, before the servant of God, if you do our clapping very diligently. If it is praising, we do it very diligently.
Mungu wetu ni Mungu wa kelele.
Our God is God of noise.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hii ni siku nzuri kabisa, wakati mzuri kabisa, wakati ufaao.
Now this is a very good day indeed, and a very good time indeed, a very useful time.
Mwimbishaji ameimbisha akasema Yesu anaweza.
The singer sang saying, Jesus is able.
Je, unaamini anaweza?
You believe that he's able?
Sasa kama unaamini anaweza, acha kuangalia ile shida yako, acha kuangalia matatizo yako.
Now, if you believe that he's able, don't look at your problems now. Stop and look at your troubles.
Wewe sikiza mtumishi wa Mungu.
That is the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikiza mtumishi wa Mungu na utaona inawezekana, utaona yakifanyika, utaona yakiwa.
Listen to the servant of God. And you see them being possible. You find them being done. You see them being happening.
Je, una hakika na hayo?
Now, you're sure about that?
Sasa mimi ningependa kukuomba hivi,
I'd like to ask this from you.
kwa niaba, pengine wewe mgeni, kwa niaba ya mwanzilishi, kiongozi, ningependa kukukaribisha.
Maybe you're new here. On behalf of the founder and the leader, I'd like to welcome you.
Ondoa ile ujuzi na akili
Remove all the knowledge and understanding that you have, or maybe your knowledge.
au kujua kwako. Mimi ningelikusihi
I beseech you
uwe kama Kornelio.
that you be like Cornelius.
Kornelio alifanya mambo yote, lakini akaambiwa sasa kuna mtu pale,
Cornelius did all things, but he was told, now there's somebody there,
nenda kamsikize, yeye atakuambia ya kupasayo.
go and listen to him. He will tell you what you ought to do.
Haleluya!
Hallelujah.
Hey!
Huh?
Ndugu zangu,
Dear brethren.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jioni hii nami nakusihi sana
So this evening, I'm asking you so much.
tena nakuomba sana,
I'm asking from you so much.
msikize mtumishi wa Mungu.
Listen to the servant of God.
Theolojia, basi yeye anaye yule wa theolojia ndani yake,
Theology, then he has that one with theology inside him.
yule anaitwa master
That one is called master.
wa theolojia.
Masters in theology.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa kama wewe umepata yule ambaye aliye ndani yake ni master wa theolojia, una shida tena?
Now if you've got that one with a master's in theology, do you have any problem anymore?
Si atakuweka sawa sawa kabisa.
He'll put you right in the correct path, won't he?
Haleluya! Ndugu zangu, kuna kitu kilicho ndani ya mtumishi wa Mungu ambapo wengi hawajakielewa, lakini sasa jioni hii wewe umetunukiwa nafasi hii, ichukulie ni nafasi ya dhahabu kabisa.
Dear brethren, there's something inside the servant of God which many have not understood it. But this evening, you have been given a good gift, this opportunity. Take it as a golden opportunity for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuaja na neno zuri kabisa, hata kule ndani nalisikia,
So, somebody what is coming, and it's so good it is. Right inside, I feel, huh?
hata kama ni mtoto ningelisema basi leo nitalamba mpaka hii elbow yangu.
If you our child would say, today, I lick in my elbow.
Haleluya!
Hallelujah.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Ee Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa jioni njema, jioni nzuri Bwana, ambayo si ya kawaida, maana umetukusanya mbele za mtumishi wako, si kwa akili wala si kwa ujuzi wala kwa ufahamu wa wanadamu, bali ni uwezo wako na nguvu zako na Roho wako Mtakatifu. Bwana, ajalie kila mmoja uliyemleta mbele za mtumishi wako, mpe kumfahamu, mpe kumpokea yale utakalo neno na mtumishi wako, maana mtumishi wako hukumsimamisha bure, bali ni kwa faida yetu, maisha yetu, mema yetu, nyumba hiyo siri uliyoificha ndani ya mtumishi wako. Hivi sasa vyema ukaweze kutupatia ukitumia kinywa chake. Bwana, asante kwa hiyo siri, asante kwa hiyo elimu, asante kwa ufahamu, Asante kwa ufunuo ambao unaenda kutupa jioni hii, na nikiamini timiza na umejibu, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Je, mna hamu ya kumsikiza mtumishi wa Mungu?
Have you want to listen to the Servant of God?
Karibu baba mchungaji, ufundishe, utuongoze kama Bwana alivyokutuma.
Welcome to feed us and guide us. Now God sent you.
Hata Mungu ametuleta mbele zako.
Now God has brought us before you.
Amen.
Amen.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mama mwanzilishi,
And our founder mother,
furaha yake kuu
her greatest joy
kwa maombi yake
by her prayers,
kuona nyinyi mmeacha nyumba zenu na miji yenu, na Mungu amewajalia kuja kwa amani.
seeing you all left your houses and your homes, and God has enabled you to come very peacefully.
Ana furaha kuu sana kuwaoneni.
She has very great joy indeed to see you.
Amen.
Amen.
Nami nawakaribisha
And I want to welcome you,
kuwa mgeni, kuwa mwenyeji, nyote mjisikie mmefika nyumbani.
if you're new here, if you are of this place, all of you feel to be at home.
Shida yoyote uliyo nayo
Whatever problem you have,
ya kibinadamu,
that's human problem.
kama unayo wewe hapa, je, yule ambaye amelazwa hospitali asemeje?
If you have it here, how about that one who is laying in the hospital? What shall he say?
Na wewe unaumwa tu uko hapa,
And you're sick, but you're here.
na kuna mwingine amelazwa na hata ajui amelazwa wapi,
And someone has been put there, and he doesn't know where he is now.
na kumbe uko hospitali hajui.
And he's in the hospital, but he doesn't know.
Wewe ambaye ni tumbo tu, pengine damu,
You maybe you have stomach, or you have
dharau kwamba hiyo si kitu.
despise and say that is nothing.
Dharau unyonge wote ambao uko nao si kitu.
Despite whatever weakness you have and say it is nothing.
Kama unasifu, unasifu kazi za shetani.
If you're praising it, you're praising the work of the devil.
Una huzuni, una nini, si kitu.
If you're sad, whatever you have, that's nothing.
Sasa toka huzunika, kuhuzunika kwako kutaleta nini?
Now, even if you grow sad, what will sadness bring to you?
Kumwona yule si kitu na yule si kitu kutaleta nini?
If you see that one is nothing, that one has nothing, what will that bring to you?
Lakini ukimuona ndugu yako ni bora
But you see your brother better than you,
na kufika kwako hapa ni bora,
and your rival here is better,
tena uendelee kuimba hivyo, utaona faida yake
and you continue singing that way, you find the benefit of that thing.
kuliko mwenye kudharau hatapata kitu.
As that one who is despising, he won't get anything.
Mwenye kusifu ndiye atapata kitu,
One who praises will get something.
mwenye kuinua ndiye atapata kitu.
One who uplifts will get something.
Amen.
Amen.
Mwalimu mkuu Nikodemo
The great teacher, Nicodemus,
akaenda kwa Yesu jioni
went to Jesus by the evening,
kwa kusifu, naye ni mwalimu mkuu, lakini akaenda kama mwanafunzi.
by praising, as the great master. But he went there as a disciple.
Na mimi naomba ni walimu nanyi jioni ya leo, hata kama mwakuu, muwe kama wanafunzi,
I'm asking you, all of you teachers, this evening, even if you're so great, be a student tonight, then praise him.
ndio mkasifu wenzenu. Mhubiri nawe mhubiri nawe mwanafunzi,
A preacher, for him to be a good preacher, he must be a student.
lakini ukiwa mhubiri hutainua mwenzako.
But if you're a preacher, you won't uplift your companion.
Ukiona mwenzako anahubiri,
If you see your companion preaching,
unasema kama ni mimi, hawa wote wangelala na pepo wote jioni ya leo,
you say, if it were me, all this will be dropped down by the devil this evening.
pepo zingetoka na madirishani humu kwa haleluya moja tu.
That it will go through the windows, getting out. By only one hallelujah around here.
No, Nikodemo akasema kweli mimi ni mwalimu,
Nicodemus said, surely I'm a master,
lakini kazi unayoifanya wewe
but the work that you do,
Kuna mtu afanyaye.
There's none who can do it.
Akamuinua Bwana Yesu,
He uplifted the Lord Jesus.
ndio akazaliwa mara ya pili.
And that's when he was born again.
Amen. Yeah. Unaona, ukiinua kuna kitu kitafanyika,
You see, once you uplift, something will surely happen.
lakini ukiwa umejaa hakuna kitu kitafanyika.
But if you're already full, nothing will happen.
Jioni huna kitu, utapata kitu.
Find yourself as having nothing, you'll get something.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo leo ni Jumatano
So today is Wednesday,
na wageni mmeingia, tunashukuru sana.
and the guests have come in. I'm very grateful indeed.
Hata kwa kuja kwenu Mungu ametuletea mawingu ya baridi.
Even you are coming, God has brought us some rain to cool up the air.
Wiki zilizopita ilikuwa tuna moto mkali sana,
In the past weeks, it was so hot here.
lakini kwa maombi yenu na furaha yenu
But by your prayers and your joy,
tuko kama tuko Nairobi.
we are as if we were in Nairobi now.
Kwa hivyo tunamsifu Bwana kwa hilo tena, tumpigie Bwana makofi sana.
Let's clap for the Lord for that one.
Haleluya. Haleluya. Amen. Kuna neno nataka niwaambie kabla sijaanza,
There's something that I want to tell you before I start, and it's the Word of God.
nalo ni la Mungu. Yohana 21:21.
John chapter 21, verse 21.
Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyo je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi.
Peter, seeing him, saith to Jesus, Lord, and what shall this man do? Jesus saith unto him, If I will that he tarry till I come, what is that to thee? Follow thou me.
Unaona maswali yasiyo kwa Mungu.
You see the question that don't save anyone?
Petro naye alikuwa nayo.
Peter had them also.
Wewe umeingia leo, utaingia kesho,
Maybe you're coming today, maybe you're coming tomorrow.
lakini shetani anaweza kukupa shughuli, na huyu je?
But the devil can give you something to attend to somebody. How about this one?
Na huyu naye afanya nini je?
And what is he doing here? How about him?
Na huyu naye je?
How about this one also?
Na huyu naye na huyu je?
And how about this one?
Na huyu je?
And how about this one?
Na yule je?
And how about that one?
Na huyu ndiye Musa kweli huyu?
And is this Moses surely?
Nimekata tikiti yako kuja kumwangalia huyu.
I paid my fare to come and listen to this one.
Ya kuhusu nini?
What is it to you?
Ndio watu wana vikundi vikundi vya makanisa.
That's why people have groups of churches around here.
Na kuhusu nini?
What is it to you?
Kama unamfuata Yesu kweli, vikundi vikundi vya nini?
If you follow Jesus truly, what are the groups for?
Manunguniko ni ya nini?
What are the murmurings for?
Kuchukiana ni kwa nini?
What is hatred for?
Kulaumiana ni kwa nini?
What is the blaming one another for?
Kudharauliana ni kwa nini?
What is despising each other for?
Kupigana pigana ni kwa nini?
What is opposing one another for?
Kama hamfuati Yesu.
Those who don't follow Jesus.
Amen.
Amen.
Petro alifuata Yesu.
Peter followed Jesus.
Mathayo alifuata Yesu.
Matthew followed Jesus.
Yohana alifuata Yesu.
John followed Jesus.
Hawakutengana vikundi vikundi mpaka wakaenda mbinguni.
They never separated into groups until they went to heaven.
Hawakutengana.
They didn't separate each other.
Na ikiwa leo tutafuata nyayo za ndugu zetu,
And we shall follow the footsteps of our brethren today.
huyu mwalimu wa yule,
This one, this teacher has that one.
mshirika huyu na mwalimu yule, na mshirika yule na mwalimu yule, vikundi vikundi vikundi.
This follower has that teacher. And that follower has that teacher. Groups and groups.
Na Petro akaambiwa,
That's what Peter was taught.
achana maswali hayo ya kuanguka,
But forsake all those questions. They'll make you fall off.
ya kuhuzunika.
What is it to you?
Wewe nifuate Petro.
Just follow me.
Akaacha akapata Yesu.
Then he forsook them all and followed Jesus.
Na wewe usijisumbue na maswali maswali,
Then don't disturb yourself with questions here.
fuata Yesu atakalokuambia mkutano huu.
Follow Jesus. Whatever I tell you in this crusade.
Mambo ya yule Asikie mtu liache.
The affairs of that one doesn't hear anyone, that's up to him.
Mambo ya yule ni ujeuri, acha.
That that one is rude, stop that thing.
Amen.
Amen.
Utainua maneno ya ukabila ukabila kwa maneno kama haya,
You spring up so many things of tribalism here through those things.
na ukabila hauna umoja.
And tribalism doesn't have unity.
Sisi tuko hapa katika umoja kupata Yesu.
But we're here in unity following Jesus.
Amen.
Amen.
Na wakaribisha mfuate Yesu.
And I welcome you.
Je,
And stop this one, how about this one?
ukianza huyu je, utatokea maneno mengi kwa hiyo je moja hiyo.
If you start saying, how about this one? There's so many things will come up because of that question, how about this one?
Amen.
Amen.
Yesu anasema huyo umuonaye huyo, huyo umuonaye yuko hivyo.
Jesus is saying, that one you're seeing, that one seeing that the way he is.
Yesu mwenyewe anasema nikitaka akae hivyo ya kuhusu nini?
Jesus himself says, now if I want him to be like this, what is it to you?
Kwani wewe utamgeuza
Now, will you ever change him?
huyu? Je, wewe utamuokoa
You ask about him, will you save him?
huyu? Je, utamponya huyu?
You ask him about him, will you heal him?
Je, utambariki huyu?
You ask about him, will you bless him?
Je, utampeleka mbinguni?
You ask about him, will you take him to heaven?
Yesu anasema nikitaka awe hivyo,
Jesus says, if I want him to be like that, what is it to you?
ya kuhusu nini wewe? Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nina amani na kukaa na kila mtu hapa.
That's why I'm at peace to stay with everybody here.
Ni mchawi mwacheni,
Maybe the wizard living here.
anaenda manyumba za watu usiku ho ho, mwacheni
Maybe he goes back in some other people's homes at night living.
akae hivyo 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 na kuroga mpaka Yesu aje.
Let him be like that, bewitching until Jesus comes back.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio sawa hiyo.
That's very correct indeed.
Unaona Petro alikuwa anataka kumsumbua Bwana Yesu,
See, Peter didn't want to disturb the Lord Jesus.
mara tujenge vibanda.
Sometimes he said, let's build tabernacles here.
Haya akajibiwa na Mungu mwenyewe.
Those things was answered by God himself.
Alikuwa ni mtu wa maswali maswali mengi.
He was a man with so many questions.
Sasa si yeye peke yake, kuna wengi.
Now, he's not the only one. There's so many.
Lakini msiwe hivyo watu wa Mungu.
But don't be like that as people of God.
Amen.
Amen.
Mkiacha maswali hayo mtakuwa watu wa amani.
If you stop those questions, you'll be very peaceful people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaendelea kuja
So we're keeping on coming.
kusudia lako
Be determined on your issue, whatever brought you here.
lililokuleta. Kusudia.
Be determined.
Ikiwa hujaokoka na neno, ni wewe hujakusudia.
If you haven't been saved through something, it's because you are not determined.
Hujabarikiwa neno, wewe hujakusudia.
You are not blessed with something. You have not been determined yet.
Hujapata chochote maishani mwako, huwa ni wewe hujakusudia, si kwa Mungu ameshindwa,
Maybe you haven't got anything in your life. It's because you are not determined yet. Not that God is defeated.
si kama haiko.
It's not that it's not there.
Amen.
Amen.
Sara alikaa bila mtoto mpaka zile hali za wanawake zikakoma,
Sarah stayed without a child until those big conditions ceased.
lakini kwa kuwa alikusudia, wengine wakasema na huyu je, na huyu je, na huyu je, na huyu je.
But because she was determined. Others said, how about this one? And how about this one? And how about this one? And how about this one?
Akasimama kwa ahadi ya Mungu
He stood by the promise of God until fullness was fulfilled.
mpaka kimungu kikatimia. Yaani usiwe mtu wa watu,
Don't be a person of people.
uwe mtu wa kutegemea ahadi za Mungu.
You should be one who's depending on the promises of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ahadi za Mungu, ahadi za Mungu ni amina na ni kweli.
Promises of God. Promises of God is amen and very true.
Kama hazitimii kwako, uzidi kusikiza wahubiri.
But if they are not fulfilled with you, you continue listening to the preachers.
Mungu atakukumbusha ni wapi hata unakosa.
And God will remind you where it is that makes you not get.
Simame kungojea ahadi za Mungu.
Stop by that thing, waiting for the promises of God.
Wacha kujiangalia hali ulivyo wewe mwenyewe.
Don't look at the condition you're in now.
Hata ukajiangalia wewe mwenyewe hakuna kitu kitatokea.
Even if you look at yourself, nothing will ever happen.
Lakini ukitegemea ahadi za Mungu,
But if you depend on the promises of God,
Mungu aliahidi nitaokoka na hili,
God Promised that he'll be saved by this thing.
Mungu aliniahidi atanibariki.
God promised me that he'll bless me.
Mungu aliniahidi niwe na amani.
God promised that I should have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizo ni ahadi za Mungu.
These are God's promises.
Uwe na amani na watu wote.
Be at peace with all men.
Ni ahadi, tafuta utapata.
It's a promise. Search and get it.
Usikate tamaa kwamba watu hawakupendi.
Don't despair that people don't love you.
Wewe kata shauri kwamba upende watu.
Set yourself to love people.
Ukusudie kupenda watu.
Be determined to love people.
Na kama hawakupendi wewe wapende.
If people don't love you, love them.
Huo umesimama katika kweli.
That way you're standing by the truth.
Hata usipopenda si kitu.
Even if you're not loved, that's nothing.
Wewe penda na utakuwa huna dhambi na mtu.
Keep on loving and you won't have any sin against anyone.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna maswali ya huyu je.
So there's so many questions saying, how about this one?
Hayo uyaache ndugu na dada.
Now stop those things, brother and sister.
Mume wangu je?
How about my husband?
Dada yangu je?
How about my wife?
Mwanangu je?
How about my child?
Havikusaidie.
That won't help you.
Yesu anasema wewe nifuate mimi.
Jesus is saying, just follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe nifuate mimi.
You just follow me.
Kama kuna unyonge atakayeuondoa ni Bwana Yesu.
If there's any weakness, it's Jesus who will remove it.
Wa mwanao, wa mkeo, wa mumeo.
Of your child, or your wife, or be your husband.
Kama kuna shida atakayeondoa ni yule mfuataye.
If there's any problem, that one you follow will remove it.
Kama kuna magonjwa yataponywa na yule mfuataye.
If there's any disease, they'll be healed by that one you're following.
Kama kuna dhambi itasamehewa na yule mfuataye.
If there's a sin, you'll be forgiven by that one you're following.
Kama hujaokoka utaokolewa na yule mfuataye.
If you're not saved, you'll be saved by that one you're following.
Wewe mfuate Bwana Yesu.
Keep on following the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ulikuwa hujakusudia kumfuata, Pasaka hii kusudia kupata vile hujapata.
If you're not determined to follow him, this is the be determined to follow more than before.
Kama ulikuwa hujaamini kama unavyostahili kuamini, Pasaka hii amini vile hujaamini.
If you're not believed before, as the way you deserve to believe, now believe more than before this Easter.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona kazi ya Mungu ikifanyika upya,
And see the work of God being done anew.
jambo jipya.
A very new thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee tena ndugu.
So for us again, brother,
Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi.
Peter, seeing him, said to Jesus, Lord, and what shall this man do? Jesus saith unto him, If I will that he tarry till I come, what is that to thee? Follow thou me.
Nilikuwa nikihubiriwa sana hilo na mwanzilishi
I used to be preached that thing so much by the founder, Servant of God.
mtumishi wa Mungu. Mama mmoja aliona mzee mmoja ameombewa mshipa mji huu,
One lady saw one old man had been prayed of hernia in this home.
aliombewa miaka mingi sana,
Had been prayed for so many years.
lakini uvimbe uko hapo.
But the swelling was still there.
Ndio mama akauliza missionary, sasa watu wakija wanapona,
That lady asked the missionary, now when people come here, they get healed.
na wanatoka mbali wanapona,
They come from very far, they are healed.
huyu ni nini huyu asipone huyu?
And what's wrong with this man who's never getting healed here?
Akapewa ile andiko na missionary, akaambiwa Yesu alimwambia Petro,
He was given this scripture by the missionary. He was told, Jesus told Peter,
nikitaka na wewe nakwambia, Yesu anakwambia na wewe tena, akitaka yo ndugu awe na mshipa hivi
and I'm telling you as well, this Jesus telling you too, that he wants his brother to remain with hernia that way,
mpaka Yesu atakapokuja, ya kuhusu nini wewe?
when Jesus will come back.
Wewe umpate Yesu.
What is it to you? Just follow Jesus.
Amen.
Amen.
Maana wengine hawana kazi ya kuangalia maneno yao.
Because some don't have any work to do of looking at their own affairs. No.
Ni kuangalia na huyu je,
They look at this one. How about this one?
mwaka tena kuja tena huyu, huyu ameshinda huyu, huyu hata hana cha kuokoka huyu.
So he has come back again here. This one has defeated people. This one. There's no salvation in him.
Hata Yesu mwache huyu.
Follow Jesus. Leave this man alone.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa ameanza.
Moses has started now. No.
Achana naye, fuata Yesu aliyekuleta.
Now leave him alone. Follow Jesus who brought you here.
Maana hutaponywa na mimi, hutabarikiwa na mimi, hutaokolewa na mimi, utaokolewa na lile neno Yesu alipalo.
Because you won't be healed by me. You won't be blessed by me. You won't be saved by me. You'll be saved by that word that Jesus gives me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja ameingia jana kuniambia,
One brother came yesterday and told me,
mimi nakuchukia,
I hate you.
nakuchukia sana.
I hate you so much.
Kangoja mwisho wake.
So I waited for the final part of that thing.
Sasa nikilala usiku napigana na mashetani usiku kucha.
And when I slept at night, I fight the devils all night.
Hapo umepata nini kwa kunichukia?
Then what have you got by hating me?
Mimi hata naenda mbele nikipata Yesu sijui kuna watu wananichukia.
I'm going ahead following Jesus. I don't know the people who are hating me.
Hata mkinichukia,
And if you hate me,
ndio ninabarikiwa ng'ombe, kuku, mbuzi.
that's when I'm blessed with cows, goats, and hens.
Amen.
Amen.
Ukinichukia najengewa ghorofa.
If you hate me, then a solid house built for me.
Kwa hivyo kasana.
You go ahead.
Hata kama ulikuwa umeacha, anza tena kuchukia.
And if you had left it, start again hating me.
Maana kumebaki mbao na vigae.
Because we need only timber.
Sasa chukieni nipate mbao
So keep on hating so I can get the timber.
na vigae.
And also tiles.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nakwambia mwachane na huyu Musa, nifuate na wewe upate nyumba.
And Jesus said, leave this Moses alone. Follow me so that I can get a house.
Acha kuchukia Musa huyu.
Stop hating this Moses.
Upate mabati, upate ng'ombe, upate kazi nzuri na watoto wako.
So you can get an iron sheet, then you can get a cow, you can get a good job with your children.
Lakini ukaanza kunichukia, mpaka Yesu atakapokuja hupati kitu.
But you're still hating me. No, until Jesus comes back here, you won't get anything.
Mmoja asema,
One is wondering,
kweli.
very true.
Amen.
Amen.
Unaona kuna kupoteza wakati.
You're wasting time.
Kuna kupoteza wakati.
That is wasting time.
Mimi nilitabika sana ndugu zangu.
I suffered so much, dear brethren.
Na Mungu akanipa hii siri hii.
And God gave me this secret.
Akaniambia usiwe na vita na Mungu.
He told me, never fight against anyone.
Wewe mwenyewe huna mbele, tena wewe mwenyewe tena huna nyuma.
You don't have anything forward. You don't have anything backward.
Hivyo ulivyo hivyo hivyo hivyo.
No, the way you are, the way you are.
Watu wana mali zao, wana manyumba zao, wana maisha mazuri.
People have their wealth. They have their houses. They have good lives.
Hayo unung'unike watu wenye nafasi zao,
They remember people with great opportunities.
ndio utakwisha kabisa.
That's when you get finished completely.
Ukitaka Mungu akukumbuke mnyonge wewe,
If you want that God to remember you as a weak person, just learning how to love.
jifundishe kupenda, utaona Mungu akifanya kazi.
You see God working with you.
Amen.
Amen.
Ukisoma Warumi 8:28, tena mtaona Mungu akifanya kazi ndugu zangu.
If you read the book of Romans chapter 8:28, you see God working, my dear brethren.
Mkutano huu tena ni wewe kwa kila siku, lakini ukigeuza moyo wako, achana na yule mjuaye,
This crusade, and it's you comes here daily. But if you change your heart, leave alone that one you know.
achana.
Leave alone, leave alone.
Umepata ndugu?
Have you got it, brother?
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wamtendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Au unaona wapendwa, si kama mema hayako, yako mpaka sasa hivi, lakini kizuizi kiko na wewe,
You see, dear brethren, it's not that the good things are not there. They're there even this time. But the hindrance is there with you because you don't love.
maana hupendi. Una neno ndani mwako hupendi,
You have something inside you that you don't love.
hilo ndio limekuzuia Mungu asifanye kazi na wewe.
Something has hindered you that God doesn't work with you.
Mungu afanye kazi na muongo,
God doesn't work with a liar.
Mungu afanye kazi na mwizi, Mungu anafanya kazi na mdhambi,
God doesn't work with a thief. God doesn't work with a sinner.
Mungu afanye kazi mwenye manunguniko na chuki na fitina.
God doesn't work with one who murmurs and hates and has discord.
Mungu afanye kazi na mtu asiye na umoja.
God doesn't work with anyone without unity.
Mungu afanye kazi na mtu ambaye hana undugu,
God doesn't work with anyone without brotherhood.
mtu ambaye hapendi ndugu.
One who doesn't love brothers.
Utaona Mungu amefunga breki.
You see God breaking with him.
Na pengine ulikuwa ukitumiwa na Mungu sana,
Maybe you used to be used by God so much.
ukitaka hili Mungu amefanya, ukiomba hili Mungu amefanya, ukidai hili Mungu amefanya, ukiwaza hili Mungu amefanya, Haya, mlipoanza kutopenda, break.
If you want this, what God has already done it. If you pray for this, God does it. If you beseech this thing, God does it. If you think of this thing, God And when we started not loving, breaks.
Umekuwa mtu wa maneno mengi sana.
You become man with too many words.
Huyu je?
How about this one?
Huyu je?
How about this one? How about this one?
Huyu je? Ni mwanzo wa kuhama kanisa na kwenda kuunda dini yako.
This is the beginning of vacating from this church and going to start another religion that you went.
Ndio nawaambia ndugu zangu,
That's what I'm telling you, dear brethren.
nikajifunza kupenda.
I learned how to love.
Kupenda missionary anayehubiri akatuacha.
Love what the missionary was preaching. He left us.
Nikapenda ya mjumbe anayehubiri,
I loved what the message of the Lord preaching.
na alikuwa kwangu yeye ni mtoto mdogo,
And to him was a very, very small child.
na alikuwa akishuhudia hapa.
In fact, he used to testify here.
Akienda Marekani mpaka niombe ruhusa.
When he was going to Marekani, he had to ask for my permission.
Haya, uende mkono umerudi haraka.
You go and I want to see you having come back very quickly here.
Sitaki kuona vijana mkitangatanga
I don't want to see you wandering, young men.
mpaka wakawa watu wazima wakaoa.
Until they became adults, they got married.
Lakini aliposhika huduma, mimi nikarudi si mzee sasa, ni mtoto kwake kabisa.
But when he had this service, I went back not being an old man, but a very young child to him.
Anaweza kunikemea lolote.
He could rebuke me in anything.
Sina, nashukuru ni sawa, maana ni mtu wa Mungu.
I was grateful that was correct because of the man of God.
Nikachukua ni mtu wa Mungu.
I took him as a man of God.
Nikapenda, nikapenda, nikapenda.
I love, I love, I love.
Na hata leo naendelea kupenda.
And even today I'm continuing loving.
Napenda watu wake, napenda watoto wake, napenda.
I love his people. I love his children. I love them.
Amen.
Amen.
Mungu asema ukipenda, Mungu atakupatia mema.
God says if you love, God will give you good things.
Hata sio mazuri, mema.
Not nice ones, good ones.
Kama muyaoni, haya mueni mkutano mupende.
If you don't see them. Okay, decide to love this crusade.
Mungu hapendi watu wa kujilazimisha, kulazimika lazimika kuja.
God doesn't want people who force themselves. If you are forced to come here,
Kuamua kupenda.
decide to love the way you haven't loved before.
Vile hujapenda. Maneno na mtu huna haja nayo.
You don't have anything against anyone then.
Wewe unapenda.
You keep on loving.
Roho namna hii ni ya mema.
Such spirit, that's spirit of good things.
Mungu teremsha mema yake.
God descends good things.
Yule hataki, anataka, hayo ni yake hayo.
Whoever does what he wants, you don't know. That's up to him.
Unasikia hodi, mema yanakuja kwako.
You have someone knocking, so many good things coming to you.
Mbona usikubali usiku wa leo ukageuzwa kwa mema badala ya mabaya?
Then why don't you agree this night you change your good things instead of bad ones?
Unapata mabaya maana huna kupenda.
You're getting bad things because you don't have the loving.
Amen.
Amen.
Mungu anafanya kazi katika pendo.
God works in love.
Hata uliasi vipi, uliharibika vipi, ulikoseka vipi, mlevi vipi, mnyang'anyi vipi, umuongo vipi, hata kama unadhambiana vipi, lakini ukaanza kupenda, Mungu anakupokea.
However way you rebel, however way you spoil, however way you went wrong, however drunken you may be, maybe you're a robber, however a liar you are, whatever curse you have, but if you stop loving, God will receive you.
Amen.
Amen.
Anza kupenda yale yafundishwayo, yale yanayohubiriwa, yale yanaonywa, yale unaekemewa, Mungu anakukubali.
If you stop loving those who are being taught, those who are being preached, those who are being warned, and whatever is being rebuked, God will accept you.
Haleluya. Lakini utachukua muda mrefu karibuni hapa,
Hallelujah. You take so long at this place of salvation.
muda mrefu uzunguke.
Very long time. Then you move around.
Haya, mtu anakuja leo leo anapenda,
And one will come today and start loving.
haya anapata.
Then he gets it.
Hata unashangaa mimi na nini mimi?
Then you're amazed. What's wrong with me?
Kuwekewa mikono, kuwekewa mikono,
So many hands are put on you always.
kuombewa sala na toba na kurudia, hakuna kitu kinafanyika, maana hujifundishi kupenda.
You're praying of salvation every time. Nothing's happening because you don't learn how to love.
Amen.
Amen.
Mungu alipotaka kuokoa ulimwengu,
When God wanted to save the world,
alipenda ulimwengu.
He loved the world first.
Hata uko vipi, apenda ulimwengu.
However it was, He loved the world.
Ulimwengu vile ulivyooza,
The way the world was rotten,
hata uangaliki kabisa, apenda.
nobody could ever look at it, but He loved it.
Ndio akatoa mwanawe huyo ambaye leo alikufa kwa ajili yetu, akafa kutoa maisha yake kwa kutupenda.
Then He gave out His Son that today He died for our sake. He gave out His life by loving us, for loving us.
Sasa wewe uliyependwa nawe ushiriki hilo pendo ili ufunguliwe kabisa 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 kabisa, kishetani kiende.
Now if you were loved, why don't you partake in the love? So you are completely liberated and the devilish life goes away from you.
Amen.
Amen.
Hili ni dunia, matatizo yake hayarudi nyuma,
This is the earth. The problem will never backslide.
shida Zake hazirudi nyuma, mashaka yake hairudi nyuma, ubaya wake haurudi nyuma, hata ndio unazidi ulimwenguni kote.
That the problems that I will never stop. All the troubles will never stop. All the evil life or living life will never stop. In fact, it's increasing throughout the whole world.
Lakini watakaopenda wataonekana hii dunia hii wenye mashaka, yenye shida, lakini wao wana baraka za Mungu, wana baraka za Mungu, wana baraka za Mungu, wana amani kutoka kwa Mungu, na wana umoja kutoka kwa Mungu, na wana furaha kutoka kwa Mungu, na ni mahali pa shida hapa duniani.
But only those who will love will be seen right on this earth if they have problems with any trouble, but they have blessings from God. They have blessings from God. They have God's blessings. They have peace from God. And they have unity coming from God. And they have the joy from God. That's a place they are filled up with problems here.
Amen. Kwa matatizo yote hayawezi kuzuia kazi ya Mungu, haiwezi kuzuia Mungu asifanye kazi.
Amen. All the troubles can never stop the work of God. Will never stop God to work.
Maana wewe una huzuni, wewe ni masikini.
Because you are sad, you are poor.
Ukipenda Mungu atafanya kazi nyumba ya masikini ile.
If you love, God will work in that house of a poor man.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ukipenda, umeomba Mungu kazi ya kuondoa shida zako, kuondoa matatizo yako, kuondoa udhaifu wako, kuondoa unyonge wako, kukusamehe dhambi na akuponye kabisa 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 kabisa, maana umependa.
So if you love, you give God the work of remove your problem, and remove your trouble, and remove your weakness, and remove your feebleness, forgive of your sins, and will heal you very perfectly indeed because of love.
Haleluya,
Hallelujah.
amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Nijifunza kupenda ndugu zangu,
I learned how to love their brethren.
napenda wandugu.
I love the brothers.
Sina baba mwongofu, sina mama mwongofu, sina ndugu mwongofu, nikawa humu humu humu, hata pa kulala sina.
I didn't have a saved father. I didn't have a saved mother. I didn't have any saved brother. I was in here. In here. I didn't have a place to sleep.
Siku moja Jumatano kama leo,
One day on a Wednesday today,
Injili mtumishi wa Mungu amehubiri, amemaliza.
the gospel, Servant of God has preached and finished.
Sasa wandugu wanaenda nyumbani, kila mtu anaenda nyumbani kwake.
Our brethren are going to their home. Everybody's going to his home.
Mimi tu sina nyumba
Just me, I don't have a house.
katika Mariakani nzima, mwongofu.
In the whole of Mariakani area, a saved man.
Mimi tu sina nyumba.
Just me, without a house.
Baba analaka nyumba tu kama mwana ng'ombe,
My father had a small house.
hata mabuyu yako nje.
From the legs were outside.
Nitoke mkutanoni, nimefundishwa heshima, mahala pa heshima hakuna.
I come from the crusade. I was taught respect. I had a place of honor is not there.
Sasa kaa ninatoka sasa wenzangu,
I was going out with my companions.
siku hizo kuna wazee wa kanisa
Those days we had church elders.
wakaambiana, ndugu, inaonekana wewe ugeni ni kwako leo.
They told one another, brother, looks like this man is visiting you today.
Huyo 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 huyo,
There he is, there he is, the visitor is here today, there he is.
cha kujifunika sina, ni mimi tu nikaribishwe nyumba ile, nyumba ile, leo kwa ndugu yule, kesho kwa ndugu yule, kesho kwa ndugu yule.
I have nothing to cover myself. It's just me. I have to be welcomed that house, that house, today to that brother, tomorrow to that brother, tomorrow that brother.
Hawa Mariakani wanaelewa hilo neno hawa.
All these people, Mariakani understand nothing so well.
Amen.
Amen.
Sikupumzika mpaka kwa mama mwanzilishi akasema, mtu huyu na akae huyu,
I didn't rest. I didn't found out and said, this man should stay here.
huyu ndiye namwelewa haja yake, hali yake huyu.
I understand his condition.
Missionary akavumilia, akanilea, akanilea, hata leo ningelkulelewa hivyo hivyo hivyo,
Missionary persevered. He brought me up. He brought me up. Even today, I'm still being taken care of.
sijilei mwenyewe.
I don't take care of myself.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Wewe ndugu zangu wapendwa, mimi na uzima huu na amani hii, maana hii mizizi niliyo nayo hapa ya baraka na amani inapata maji kutoka na mama mwanzilishi.
So, my dear brethren, this life that I have, and this peace that I have, from the root I have here, of blessings and peace, and getting the water through our founder mother.
Ikikatika kule kwa mama, utamwona Musa yule yule wa kunusa tumbaku.
If they cut off from the mother, you see the same Moses who smokes opium or tobacco.
Bwana ananusa tumbaku, mizizi iko wapi?
Now he's sniffing snuff, where the root?
Iko kwa baba yake kunusa tumbaku au mabuyu.
That his father's place who sniffs snuff, or maybe his grandfather.
Mnaona ndugu zangu, Mungu akaniambia penda.
You see, my dear brethren, God told him love.
Sasa usipende, hata pa kulala huna, hata ndugu wa kukunga mkono huna.
Now if you don't want to love, and you don't have a place to sleep, you don't have a relative to support you.
Ni hawa waongofu tu wakikusukuma wao tena enda kwao hawa.
Only these same people, if they push you away, keep on going to them.
Mpaka leo ninaitwa nami nina mji wangu,
And today they say, I've got my home.
nimeona mema ya Bwana Yesu.
I've seen the good things from the Lord Jesus.
Naweza kukwambia hiyo ni mji ni wangu na hawa ni wanangu.
I can tell you, this is my home and these are my children.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nimeacha maneno ya yule.
Because I stopped those words of this one.
Huyu je?
How about this one?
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 Huyu je?
How about this one? How about this one?
Huyu je? Mtu tena siwadanganye, hata ametoka Miracle hapa, ni mshirika au mhubiri, asema atasimama nje ahubiri injili ya kutaja mama mwanzilishi,
One should not deceive you. And left this miracle church is a follower, maybe a preacher. Then he says, stand out there to preach the gospel and mention the founder mother.
hata missionary.
And then you mention the missionary.
Hakuna kitu kitasimama huko, mara hii mizizi imekatika.
Nothing will ever stand there because the roots are cut off.
Ukaona mhubiri ana nguvu huko, tena anakujenga, anakutoa pepo, unapata kazi, Mungu anakubariki.
If you see a very strong preacher there, and then he's edifying you, he's casting the devils out of you, you're getting a job, God is blessing you.
Fikiria leo mizizi yake ilikuwa hapa headquarter,
Think about today about his roots. The roots were at the headquarters.
lakini akisha kutoka hapa ni shina lisilo na mizizi, halikufai.
But once he leaves this place, it's a step without roots. It's not good to you.
Bona kofi ni moja.
Why don't you clap about them?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu akanijalia ndugu zangu, akaniambia usiwe mjinga, penda
So God enabled me, dear brethren, and told me, don't be a fool. Love.
hii kweli, ipende.
Love this truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutamtukuza Bwana Yesu
Shall glorify the Lord Jesus
kwa siri aliyotupa hii.
because of the thing that is given us this night.
Bwana, unaamini kila neno.
If you believe in every word,
Ndio machuki yako nyuma nyumbani humu, fujo kusema.
that's why there's so many disturbances filled with hatred, all the homes.
Uongofu wana vitabu hivi vya mapicha ya uzinifu,
And some people have books with photographs of adultery.
Biblia nayo
They have a Bible
mapicha ya uzinifu anayo.
and the pictures of adultery also with them.
Pepo hazitoki kwa huyu mtu,
The devil will never come out of this man.
mavazi yasiyo ya heshima,
The blessings do not have any honor.
sehemu za mumeo zaonekana na kila mtu
The parts of your husband are seen by everybody along the road.
mabarabarani huku. Huvae hivyo bure.
Don't dress like that in vain.
Uliamini,
You believed it.
uliamini uongo
You believed in lies.
kweli, waamini uongo, waamini.
You believe the truth you believe, and the lies you also believe.
Umjinga,
Then you're a fool.
unashiriki kila kitu, hakuna cha mwerevu.
You partake in everything. There's no cleverness there.
Mtu mwerevu anaamua kitu kimoja,
A clever person will decide to do one thing.
kitu kimoja.
One thing.
Hii sawa, hata Mungu anakubali.
It's very correct. And God will accept it.
Kama umeamua kwenda motoni, motoni.
If you decide to go to hell, go to hell.
Kama umeamua kwenda mbinguni, mbinguni.
If you decide to go to heaven, you go to heaven.
Lakini unaamini kila kitu sasa, kila neno.
But you believe in everything now, everywhere.
Huna mahali utakwenda.
There's nowhere you go.
Amen.
Amen.
Tumsifu Bwana
Let's praise the Lord.
ili tumalize ibada yetu.
So we can finish up our service.
Na usiku wa leo mahali ulipo, mwache mazungumzo mengi, angalia roho yako, umuombe Bwana.
And this night, wherever you are, stop too much conversations. Just look at yourself.
Ukiamka unaomba Mungu.
And pray to God. When you wake up, you pray to God.
Tuwe mji huu kwa kuomba,
You should be in this home prayerfully.
ujue umechagua kuwa mwerevu, sio kuja ukanyang'anywa baraka ambazo Mungu amekupa.
You should know that you have chosen to be clever. So the blessing that God has given you may not be taken away from you.
Utoke hapa umepata kitu.
So you may get out of this place having received something.
Ndivyo Mungu amekuita upate kitu.
Peace, salvation, healing, being set free, unity, love, a brotherhood that continues.
wokovu, uponyaji, kufunguliwa, umoja, upendo wa ndugu dumuo. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki kwa milele. Watu wa Mungu tumepata ufalme wao, watamiliki kwa milele. Wana wa Mungu wamepata watamiliki, watamiliki milele, watamiliki, watamiliki milele, milele, watamiliki milele, watamiliki. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele. Wana wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele, kwa milele hata milele, watamiliki milele, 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 wamefahamu milele, milele wamefahamu kweli, milele wana ushindi milele, milele wana ushindi milele, milele wana furaha milele, milele wana ushindi milele, milele wana ushindi milele, milele wana wokovu milele, milele wana wokovu milele, milele wamemshinda shetani, milele wana amani milele, wana amani milele, milele wana amani milele, milele wana ushindi milele. Oh, wa Mungu wamepata, haleluya, miliki watamiliki kwa milele. Watu wa Mungu wamepata, watamiliki kwa milele. Watu wamepata, wamepata milele, wana ushindi milele, wana furaha milele, wana furaha milele, wana ushindi milele, wana ushindi milele, wana ushindi milele. Usifu Bwana, sifu Bwana daima moyo wangu. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana. Haleluya. Oh, inua Yesu, inua Yesu daima moyo wangu. Inua Yesu,
Inua. Haleluya. Oh, inua Yesu, inua Yesu daima. Inua Bwana, inua Yesu, inua Bwana, inua Bwana, inua Yesu, inua Bwana, Bwana umepona. Inua Yesu, Bwana umepona. Inua Bwana, Bwana umepona. Chezea Bwana, chezea Bwana daima, moyo wangu, chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana. Haleluya. Chezea Yesu, chezea Yesu daima. Chezea moyo wangu. Oh, inua Yesu, inua Yesu daima, moyo wangu. Inua Yesu. Haleluya. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua Bwana, inua Yesu, inua Bwana, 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 inua Yesu, inua Yesu, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana. Ah, inua Yesu, inua Bwana, daima moyo wangu. Haleluya. Chezea Bwana, ya Bwana, daima moyo wangu. Inua Bwana, inua Bwana, daima moyo wangu. Inua Bwana, inua Yesu, inua Bwana, inua Bwana. Haleluya. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana, chezea, chezea Bwana. Inua Yesu, inua Bwana, inua Yesu, inua Bwana, inua Bwana, maana umepona. Inua Bwana, maana umepona. Inua Bwana, maana umepona. Inua Yesu, maana umepona. Haleluya. Inua Bwana, maana. Amen. Kesho saa 11:30.
Tomorrow at exactly 5:30.
Amen.
Amen.
Hapo tumuombe Bwana.
Let's pray for the Lord there.
Jioni saa 11:30.
Tomorrow evening, 5:30.
Tuna ujumbe
We have a message
wa kila udhaifu wa kila aina.
of every type of weakness and feebleness.
Yesu atautembelea udhaifu wa kila aina.
Jesus will visit every type of feebleness and weakness.
Kwa hivyo kama una jirani yako,
So if you have a neighbor,
mwambie kuna habari njema.
tell him there's good news.
Amen.
Amen.
Mwanzo tumekuwa warefu,
First of all, we become clever, and then we have good news.
tena tuna habari njema. Haleluya.
Hallelujah.
Hapo mpendwa, maana tufungie ibada. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika mchungaji wako Baba. Asante kwa hiyo siri uliyoiweka katika mtumishi wako Baba. Jioni ya leo Mungu umeanza Bwana kazi zilizo njema ambazo umeziandaa ndani ya mchungaji wako Baba. Ni maombi ya thamani ya mama mwanzilishi Bwana, ambayo ndiyo yanayoanza kutufungua kuanzia sasa. Ee Mungu wa mwanzilishi, asante kwa kazi njema Mungu mkuu ambazo umeanza kuzidhihirisha Bwana. Tunaamini mpaka mwisho wa mkutano huu utatenda mambo yaliyo makuu kumpitia mtumishi wako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa hilo neno Bwana, hiyo elimu uliyoiweka kwa mtumishi wako Mfalme, nasi tumepokea hilo ombi la imani umelisikia. Ee Mungu, umeondoa ujinga katika maisha yetu Bwana, kuamini kila neno, na sasa umetuumbia Roho ya kuiamini kweli yako na kusimama katika hiyo. Ee Mungu wa mwanzilishi, asante kuwaleta watu wako kwa amani Bwana, kuwakusanya mbele za mtumishi wako. Asante kwa mama mwanzilishi Bwana, mpe maisha marefu na nguvu zaidi Bwana ya kuitenda kazi yako Bwana. Mtumishi wako mfunike kwa utukufu wako Bwana, tunapokwenda Bwana kuachana tena, Mungu kwenda kupumzika, Mungu mausia ya mtumishi wako Bwana yakazungumza nasi, yakanene na mioyo yetu Bwana, yakazungumza na roho zetu Bwana. Mungu tudumu katika ombi la imani. Asante Mungu wa mwanzilishi kutufumua kwa amani, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante Mungu. Bwana tubariki sana.
Amen.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa.